Sana. Ndugu zangu, kama alivyosema mstahiki kaimu mkurugenzi, kwangu mimi leo hii ni siku ya historia. Sababu ya kumshukuru Mungu ni kushukuru mstahiki meya. Mafanikio ambayo sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunaendelea kuyapata ni kwa sababu ya mashirikiano makubwa kama halmashauri tunayapata chini ya uongozi wako mstahiki meya, lakini na mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam ndugu yetu Jomari Satura na watendaji wote. Ndio maana tunaendelea kufanikiwa. Lakini jambo jingine ni kwamba kama wilaya, mshikamano, umoja na utulivu umeendelea kuwa mkubwa sana. Na haya mafanikio ambayo tunafanya leo hii, tunakwenda kuwapa ajira ya muda walimu wa sayansi zaidi ya 150. Maana yake ni matumizi ya fedha za halmashauri ndani ya watu 150 kila mwezi. Ni jambo kubwa ambalo linaenda kuigwa na watu wengine. Inawezekana kuna halmashauri zingine zinafikiria kutenga, kuweka kwenye bajeti nini, lakini kwetu sisi kama wilaya ya Ilala tunao upungufu wa walimu zaidi ya 590, lakini tumeweza kwenda kuchukua walimu 150 na kuwapa ajira. Ni jambo kubwa sana, linaweza likaigwa na watu wengine. Na kisa kikubwa cha kufanya haya ni kwa sababu ya mapato. Huwezi kumwajiri mtu yoyote kama hujajiridhishia mwenyewe namna gani unaweza kukusanya. Hivyo ni kushukuru mstahiki meya. Mapato ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam yamekuwa kwa kiwango kizuri na yanatia matumaini makubwa sana. Tulijiwekea lengo kwenye bajeti iliyopita kwamba tukusanye bilioni 89 mpaka mwaka huu tutakapokamilisha mwezi wa 7 tuwe tumekusanya bilioni 89. Lakini mpaka leo hii ninavyoongea tuna zaidi ya bilioni 83 na bado zaidi ya kama miezi mitatu hivi imebaki. Maana yake ni kwamba tunatazamia kwenda kukusanya zaidi ya bilioni 120. Hicho kiwango ndicho maana kinatupa nguvu ya kwenda kuwachukua ndugu zetu, jamaa zetu, walimu wetu wa taaluma ya sayansi waweze kufundisha watoto wetu. Umeona idadi ya watoto tuliokuwa nao wa shule za sekondari ni kubwa sana, na walimu tuliokuwa nao ni wachache. Unaangalia mapungufu ya walimu ni zaidi ya walimu 599. Hivyo tunahitaji walimu wa kutosha. Lakini jambo hili hatuwezi kusubiri tukategemea peke yake serikali kuu. Ni lazima na sisi kama halmashauri tuwe tuna initiative za kwetu za kuona namna gani tunaenda kuwasaidia watoto wetu. Hivyo mstahiki meya, nakushukuru sana.